Rafiki, nakukaribisha katika sehemu ya pili ya somo letu ama tafakari yetu yenye kichwa cha habari kinachosema karibu katika familia ya Mungu. Nina furaha kwamba umeweza kuendelea nami katika sehemu ya pili, na kama unajiunga ama umeanza kwa kuangalia sehemu ya pili, tafadhali zingatia kwamba tulikuwa tuna sehemu ya kwanza ambapo tuliona kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa wengine tuliona kwamba Mungu anakupenda wewe na mimi, akamtoa mwana wake wa pekee aje ulimwenguni, afe, aondoe dhambi zetu ili sisi tupate uzima wa milele. Lakini pia tukawa tumegusia kwamba alimtuma Roho wake ili aje duniani awe mfariji wetu, awe msaidizi wetu pamoja na mwalimu wetu. Lakini tukasema hayo tutaangalia katika sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Na sasa hivi tunaingia kwenye sehemu yetu ya pili ambapo tunataka tuangalie hicho kitendo cha upendo wa Mungu wa kumtuma Yesu Kristo kuja ulimwenguni ili aondoe dhambi zetu, sisi tuweze kupata uzima wa milele, tuwe wana. Sasa nikumbushe kitu kimoja kabla hatujafika mbali, kwamba msingi wa uhusiano kati ya sisi na Mungu ni uhusiano wa baba na mwana. Kwa hiyo Ukristo ni uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu katika mtiririko ama mpangilio wa baba na mwana. Kwa hiyo alivyomtoa Yesu Kristo afe msalabani ilikuwa ni ili aweze kupata wana, ili akupate wewe, anipate mimi, turudi tuwe watoto, turudi tuwe wana katika familia ya Mungu. Hilo ndio lengo lake, hilo ndio kusudi lake. Na katika sehemu yetu ya kwanza tulijifunza kuhusu baba yetu. Tukaona kwamba picha ya kwanza ambayo Biblia inatupa kuhusu huyu Mungu ambaye ni baba yetu ni Mungu mchapakazi. Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunapewa picha ama sura ama tunafunuliwa kuhusu Mungu kama mchapakazi. Na sio mchapakazi wa kawaida tu, mchapakazi ambaye ni muumbaji. Na tukaona kwamba kila kitu alichokifanya alifanya ili kufunua wema wake. Kwa hiyo tukajifunza kwamba Mungu ni Mungu aliye mwema. Tukaona pia kwamba ni baba aliyejaa upendo. Lakini hatimaye tukaona kwamba ni rafiki aliye mwaminifu. Na tukaona baada ya kumuumba Adam katika sura na mfano wake, akakabidhiwa bustani ya Eden ailime na kuitunza. Akapewa maagizo na namna ya kukaa katika bustani ile. Tunaona kwamba Adam aliasi, na uasi wake ukasababisha dhambi iingie ulimwenguni. Na kwa dhambi hiyo mauti ikaingia ulimwenguni, ikafikia hata wale watu ambao hawakufanya kosa kama linalofanana na Adamu. Lakini pia tukaona Mungu kwa sababu ya upendo wake ulio mwingi, na kwa kuwa yeye mwenyewe ni upendo, na kwa kuwa yeye ni mwema, akamtuma mwana wake wa pekee aje afe msalabani, ili kila mtu atakayemwamini huyu mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo asipotee, asiangamie, bali awe na uzima wa milele. Na tukaona kwamba alimtoa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hakumtoa tukiwa watakatifu, alimtoa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na tukaona basi hakuna kitu chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote. Kama alimtoa Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi hakika kama dhambi yetu haikuweza kumzuia yeye kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, basi hata hiyo dhambi yenyewe haiwezi kututenga na upendo wake. Na hivyo tukaona kwamba ukifanya makosa ama ukaanguka kwenye dhambi, badala ya kumkimbia Mungu, kimbilia kwa Mungu. Usimkimbie Mungu, kimbilia kwa Mungu. Lakini tukaona pia katika mchakato wa wokovu kwamba tukawa tunapitia katika neema, na neema ile inayotupatia wokovu inatufundisha, lakini zaidi ya kutufundisha inatuwezesha kutawala dhambi. Sasa katika eneo hili ama sehemu hii ya pili, nataka tuangalie kazi ya Yesu Kristo alipotumwa kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu. Na sehemu nzuri ya kuanzia ni hii hapa, kwa sababu kumbuka tunazungumzia swala la familia. Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, tuanze mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Anasema tazameni. Tazama, kwa Kiingereza anasema see. Oh, wengine tafsiri inasema behold.
Tazama, na tazama hii rafiki ni tazama ya zaidi ya tazama ya kawaida. Ni tazama ambayo inashika fikra zako na mawazo yako na hisia zako. Unatazama kwa jicho la kinabii, unatazama na kuona kile ambacho Mungu anataka uone. Kwa hiyo Mtume Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Yeye nani? Kristo. Anasema sisi tumekuwa wana wa Mungu, tumekuwa wana wa Mungu, tumekuwa wana wa Mungu. Sasa tunakuwaje wana wa Mungu? Ni kitu gani kimetokea mpaka sisi tukawa wana wa Mungu? Ukienda katika mlango wa 5 wa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, anasema hivi: kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kwa ili mimi niwe mwana wa Mungu natakiwa niamini kwamba Yesu ni Kristo. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa anasema yeyote anayeamini kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Picha nadhani inaanza kuja rafiki hapa. Yeyote. Sasa unasema kwani si Yesu si Kristo? Mbona kitu kiko wazi? Okay. Nafurahi kwamba umeuliza hilo swali. Ngoja twende mahali nianze kuonyesha, nianze kupakulia vitu kidogo kidogo. Twende kwenye Injili ya Yohana. Kwenye Injili ya Yohana tuanze, twende mlango ule wa 20 na twende mstari ule wa 30 hadi wa 31. Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa 30 hadi wa 31. Anasema hivi: basi kuna ishara, kumbuka Injili ya Yohana hapa inaifikia mwisho mwisho. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Sasa anasema kule tumeona kwamba ili niwe mwana wa Mungu inabidi niamini kwamba Yesu ni Kristo. Na hapa anasema especially mstari wa 31, anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Sasa kuna mambo kadhaa rafiki nataka tuzungumze hapa. Sasa aidha umekwisha kumwamini Yesu Kristo ama hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna mambo nataka tuyazungumze hapa ya msingi. Na jambo lililo kubwa na la msingi kuliko yote ni kuamini kwamba Yesu wa Nazareti ni Kristo. Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Unasema ya mbona wewe iko wazi? No, no, no. Nisikize rafiki. Unafahamu kwa mfano Wayahudi wenyewe kwenye dini ya Kiyahudi hawakubali kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Kwao sana sana wakipiga hatua watakwambia ya alikuwa nabii, lakini kwa ujumla wao na kwa wingi wao wanaamini kabisa Yesu wa Nazareti sio Masihi waliokuwa wakimsubiri. Zingatia kwamba taifa la Israeli ama Wayahudi wa Ibrania hawakuwa wakimsubiria Yesu, walikuwa wanamsubiria Masihi ambaye ama Kristo. Ndicho ambacho walikuwa wanasubiria. Isipokuwa sasa huyu Kristo, huyu Masihi alipotokeza, jina lake akawa anaitwa Yesu, na akawa ametokea Nazareti na amezaliwa Bethlehem. Kwa hiyo walichokuwa wanasubiria, walikuwa wanasubiria Masihi Kristo aje, lakini walikuwa wamsubiria Yesu.
Kwa hiyo ndio maana Yohana anatuambia kwamba kila anayeamini kwamba Yesu ndiye Kristo amezaliwa na Mungu. Anatuambia kwamba habari hizi zimeandikwa mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwamba kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake, muwe na uzima kwa jina lake, muwe na uzima kwa jina lake. Sikiliza, iko hivi. Wenzetu, jirani zetu Waislamu hawaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Hawakubali kama Yesu ni mwana wa Mungu. Si unaposema kwamba Yesu ni Kristo unamaanisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Unaposema Kristo unamaanisha mwana wa Mungu, na unaposema mwana wa Mungu unamaanisha kuwa ni Kristo. Na ndio maana wakati fulani unaona katika Mathayo kwa mfano ukienda 16 ukaanza mstari wa 13, Yesu akiwa yuko na wanafunzi wake pande za Kaisaria Filipi, anawauliza, anasema watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Wanaanza kumwambia, wengine wanasema mnabii, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Elia, wengine wanasema kadhalika kadhalika, wengine wanasema mmoja wapo wa manabii wale. Akawaambia, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Petro anamjibu anasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu. Alafu Yesu anamwambia kwamba damu na nyama havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye alikufunulia hili. Na nakwambia kwamba wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo swala la Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu ni la muhimu mno. Kwa hiyo ninapoamini kuwa Yesu ni Kristo, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ninapoamini kwamba Mungu alikuwa na mwana wake wa pekee, na huyu mwana wake wa pekee anaitwa Yesu Kristo, na ndio huyu mwana wake wa pekee ambaye alimtoa akamtuma ulimwenguni aje afe kwa ajili ya dhambi yangu mimi na dhambi yako wewe na dhambi ya ulimwengu mzima. Yesu Kristo alikufa akalipia dhambi ya ulimwengu mzima. Anasema ninapoamini hivyo kwamba Yesu ndiye Kristo, basi anasema hiyo inanisababisha mimi kuwa mwana wa Mungu. Ukienda kwenye sasa hiyo tutaiangalia katika somo jingine, lakini tukienda katika Yohana mlango wa kwanza mstari ule, tukianza mstari wa 11 mpaka wa 13, anasema hivi: alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Nani? Yesu Kristo alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Anasema kwamba mimi na wewe ama mtu yeyote ambaye ataamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, akamkubali na kumpokea, anasema huyo mtu anazaliwa na Mungu, anakuwa mwana wa Mungu, anakuwa amezaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Anakuwa amezaliwa na Mungu, anakuwa mwana wa Mungu. Kwa hii ni habari njema, this is good news. Ndio maana tunakualika uje katika familia ya Mungu. Kwa sababu hiyo tunasema basi namna pekee mimi ama wewe ama mtu mwingine awaye yeyote ambavyo anaweza akaingia katika familia ya Mungu na kuwa mwana wa Mungu ni kupitia kumwamini Yesu Kristo, kuamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Unapoamini hivyo kupitia jina lake, sio tu kwamba unapata uzima wa milele, lakini pia inakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Now that is good news. Hiyo ni habari njema. Sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya. Sio kwa sababu ya chochote ulichofanya. Kitendo cha wewe kuamini kwa maana nyingine ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa sababu ya neema ya Mungu. Na ndicho ambacho tulikiangalia katika somo lililopita kwa kifupi. Tena nataka tukaangalie tena. Sasa nilisema niweke utangulizi. Kwa nawezaje nikawa mwana wa Mungu? Kwa kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kuamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa kumpokea na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo inanipa mimi kuwa mwana wa Mungu kupitia kuliamini jina lake. Oh, hallelujah. That's good news. Now, hii imefanyika kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya neema. Neema ni nini? Neema ni upendeleo usiostahili. Si neema maana yake nini? Ni ile nyingine anasema favor, ni favor. Kwa Kiingereza anasema nikufanyia favor. Nadhani hata kwa lugha ya Kiswahili tunasema mimi nakufanyia favor wewe, wewe ustahili nakufanyia favor. Si kwamba kwa maana nyingine unastahili adhabu mimi nakusamea. Haustahili kupata labda mgao lakini mimi nakupa. Ulikuwa unastahili kupata kilo 1 ya sukari, mimi nakupa kilo 5. Si nimefanya nini? Ni favor nimekufanyia.
Ulikuwa umeenda kwenye foleni ya kuandikisha kitambulisho, NIDA. Umekaa huko 1200 kule nyuma. Alafu mtu anakuona, anakuta labda unaumwa ama anakuta wewe ni mjamzito, anasema hebu wewe njoo. Njoo, anakupitisha, unaruka watu wote 1000 na unaingia ofisini, unapigwa picha, unajaza fomu zako, unapata si umefanyiwa nini? Favor. Umetolewa kutoka kukaa kwenye foleni ukapelekwa moja kwa moja. Si umepewa kitu ambacho hustahili. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo tunapiga hatua. Kwa hiyo tunasema sasa hii hali ya kuwa wana ni kitu kinaitwa wokovu. Umeokolewa kutoka nini? Kwenye mikono ya ibilisi ukaletwa nini? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nataka nikuonyeshe hichi kitu. Twende kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza, tuanze mstari wa 12. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 12. Anasema namna hii. Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha, sio umejistahilisha wewe mwenyewe, aliye ya nani? Yeye Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha ama ondoleo la dhambi. Anasema mumshukuru Baba. Nani? Mungu kama Baba. Yeye ndiye aliyetustahilisha. Yeye ndiye alitustahilisha kupokea, ni kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Sasa zingatia kitu kimoja rafiki. Ninapomwamini Yesu Kristo, ninapoamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, ninakuwa nani? Mwana wa Mungu. Na ninapokuwa mwana wa Mungu, nini kinatokea? Kinachotokea ni kwamba nakuwa mrithi. Ninakuwa mrithi. Ninapotia imani yangu kwake, ninapoamini kwamba kweli alikuja akafa msalabani, akamwaga damu yake ili mimi niwe mwana wa Mungu, ili mimi niwe huru kutoka katika dhambi, ili mimi niwe nina haki mbele za Mungu. Anasema hicho kitendo hicho mwisho wa siku kitanisababisha mimi sio tu kwamba dhambi inakuwa imeondolewa, lakini nitaishia kuwa mwana wa Mungu ambaye anakuwa na nini? Ana urithi. Si mzazi yeyote anamwachia mtoto wake urithi. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Ndio maana unasikia watu wengi wakiwa wanahubiri na hapa anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa kutoka katika nguvu ama mamlaka za giza ama ya giza ambayo iko nini? Chini ya shetani. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, katika himaya ya mwana wa pendo lake. Anasema ambaye katika yeye nani? Yeye mwana wake ambaye nani? Yesu Kristo, tuna ukombozi, yaani msamaha ama ondoleo la dhambi. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja rafiki. Twende kwenye, tafuta engo nzuri ili tuweze kuelewana. Kwenye Waefeso mlango wa 2. Sasa nianze kuleta summary kidogo tena, nimekuonjesha cha mwanzo, nirudi nyuma sasa. Alafu tutarudi tena hapa tuje tuendelee. Zingatia tuliona katika somo letu la kwanza, na ndio maana nasema kama hujaangalia sehemu ya kwanza uende ukaangalie tena. Tuliona kwamba Mungu alimuumba Adamu katika sura yake na mfano wake, akamweka ndani ya bustani ya Eden ailime na kuitunza. Akampa Adamu uhuru wa kutawala vitu vyote. Tukaona pia Adamu akabarikiwa, akawezeshwa, akapewa uweza wa kiungu wa kutawala, kudhibiti na kutiisha mazingira yake. Tukaona akawa na mamlaka juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama walioko juu ya nchi na kila kitu kilichoko juu ya nchi, na nchi yote pia ikatiishwa chini ya Adamu. Lakini Adamu akapewa maelekezo, akaambia kwamba katika matunda ya miti yote ya bustanini waweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakayokula utakufa hakika. Tunafahamu, tuliona kwamba Adamu na mke wake Eva wakakaidi maagizo ya Mungu, wakaamua kula. Na nikakwambia katika sehemu ile ya kwanza kwamba walichokuwa wamepewa, walipewa uhuru wa kuchagua. Kuchagua nini? Kuchagua kati ya uzima na mauti. Na Mungu akawaambia wachague uzima. Hawa bwana wakachagua mauti. Na hata leo hii hicho hicho ndio sisi tumewekewa mbele yetu. Tuchague kati ya uzima ama mauti. Na bado watu wanachagua mauti. Ndio maana katika Yohana 10:10 anasema mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi Yesu Kristo nalikuja watu wawe na uzima, kisha wawe nao Tele. Kwa hiyo bado tunapewa uchaguzi ule ule. Na nakwambia uchaguzi haukuwa kama kwenda mbinguni ama jehanamu ya moto. Ilikuwa ni kati ya uzima na mauti. Sasa ukichagua mauti utaishia kwenye jehanamu ya moto. Ukichagua uzima utaishia kwenye kutawala hapa duniani kama Mungu alivyokusudia. Sasa hilo ni somo jingine kabisa, sitaki kwenda huko. Lakini nataka unyelewe hilo. Kwa hiyo Adamu akakaidi, akaasi, na tukaona kwamba waraka wa kwanza Yohana 3 tunasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo akafanya uasi. Alipofanya uasi maana yake nini? Akawa ametoka kuwa chini ya Mungu, akaenda kukaa chini ya Ibilisi. Akatoka chini ya uzima, akaenda kukaa chini ya mauti. Na tukaona basi kupitia Adamu mauti ikaingia ulimwenguni. Na kwa maana hiyo anasema ile mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakufanya kosa linalofanana na Adamu. Kwa hiyo chanzo, source ya mauti ni Adamu, sio matendo yako, ni Adamu. Muda sio mrefu nitafafanua hiyo, nitakuelewesha, utaweza kuielewa. Na ndio maana sasa basi, kwa sababu ya kosa la Adamu, binadamu wote Mungu akawa anaangalia kwamba wao wamekufa, ni mauti. Ndio maana Yesu anasema kwa mfano katika Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 24 anasema, yeye aaminie maneno yangu, amwaminie yeye aliyenituma, haingii hukumuni, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Maana yake nini? Kabla ya Yesu kuja duniani, kabla ya Yesu kutumwa na baba yake ambaye ni Mungu, ulimwengu wote ulikuwa umekaa chini ya mauti. Na wale wote ambao hawajamwamini Yesu, hawajamkiri Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale wote wanaokataa kuwa Yesu wa Nazareti sio Kristo, wale wote wanaosema kwamba Yesu wa Nazareti sio mwana wa Mungu, watu wote hao wako chini ya mauti, wanakaa katika mauti. Lakini wale wote ambao wameamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, wamemkubali na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamepita kutoka kwenye mauti, wameingia katika uzima. Kwa sababu alichopoteza Adamu kwenye bustani ya Eden ilikuwa ni uzima. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Yesu alichokuja kurudisha nini? Ni uzima. Okay, tunapiga hatua. Sasa tuende kwenye Waefeso mlango wa 2 mstari wa kwanza. Tuendelee na mchakato wetu. Anasema hivi, nanyi mli wakati uliopita mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anasema zamani na sisi tulienenda kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Kumbuka ulimwengu wote uko chini ya mauti, ama ulikuwa chini ya mauti. Na ndio maana Yesu akaja ili uzima urudi. Ulimwengu wote umekaa kwenye giza. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo anasema zamani sisi kwa sababu ya dhambi ya Adamu, kwa sababu ya makosa ya Adamu, sisi tulikuwa waasi, tulikuwa wana wa hasira, sisi tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi. Sasa sikia mstari wa 4 anavyosema. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa upendo wake mkuu aliotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu ambayo tuliarithi kutoka kwa nani? Kwa Adamu. Alituhuisha pamoja na Kristo, alitupa uzima pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Anasema akatufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja na Kristo katika nini? Katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Anasema Yesu alifufuliwa toka kaburini, tulifufuliwa pamoja naye. Alipoketishwa mkono wa kuume wa Mungu kwenye nafasi ya mamlaka, tuliketishwa pamoja naye. Tuko sawa sawa? Alafu anasema hivi, ili nini? Ili katika zamani zinazokuja audhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Sasa 8 anasema kwa maana Mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema wokovu wetu ni neema, kibali cha upendeleo cha Mungu. Hakuna chochote tulichokifanya, hatuna mchango wowote kupitia matendo yetu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni mapenzi ya Mungu, ni upendo wa Mungu mwenyewe, ambapo akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Anasema ni mchanganyiko wa neema pamoja na imani. Imani ni zawadi, neema nayo ni zawadi. Na anasema kwa kuwa wokovu wetu hautokani na matendo yetu, hautokani na tabia zetu. Ngoja niangalie kwenye tafsiri nyingine. Tuangalie kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema, tuone inasemaje. Biblia Habari Njema, kwa wale wasiojua ni ile ya Katoliki, mimi napenda kuita Makabayo. Inasema hivi. Haleluya. Anasema hivi, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Alafu anasema hivi, jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Yaani tafsiri nzuri kabisa, yani imekamata iko super kabisa. Ngoja niisome tena. Tena nitaka nisome kabisa kwa mapozi yani. Sikia anavyosema, anasema hivi, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala hili jambo halitokani na matendo yenu, halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Usije ukaweka majivuno. Ukasema ndugu ulikuwaje ukaokoka? Unasema mimi nilifunga wiki 3. Nilikuwa sili chakula wala maji sinywi, tena mate nilikuwa natema. Kwa hiyo ukitaka kuokoka na wewe okoka. Kama ndio hivyo, wenye ulcers hawatakaa waokoke. Watafungaje sasa na wao wana vidonda vya tumbo? Mwingine anasema nilienda mlimani nikakaa siku 40. Kwa wale ambao hawana milima hawatakaa waokoke. Si kwa hiyo hatuna mchango wote, hakuna tendo lolote tulilofanya sisi ili tuweze kuokoka. Ilikuwa ni neema. Kwa sababu ya nini? Ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Tuko sawa rafiki? Sasa anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwamba kwa neema ya Mungu. Sasa ngoja nikupe tafsiri nyepesi ya neema. Moja tumesema ni kibali cha upendeleo usichostahili, lakini tafsiri nyingine ya neema ni hii rafiki, kwamba neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako pasipo kukushirikisha wewe kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako ama niaba yangu mimi pasipo kutushirikisha kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, kabla haujazaliwa, mimi sijazaliwa, kabla haujafanya dhambi, mimi sijafanya dhambi, Mungu kwa upendo wake mkuu ambao tumeuona na wema wake ulio mwingi alimtoa mwana wake wa pekee miaka takriban 2000 iliyopita, akafa msalabani. Ili nini? Ili dhambi yangu mimi na dhambi yako wewe iweze kuondolewa. Ili nini? Ili tupate wokovu. Tukishapata wokovu tuwe nini? Ili tuweze kuwa wana wa Mungu, na baada ya kuwa wana wa Mungu tupate urithi. Tupate urithi. Kwa anasema sasa wokovu wetu ni mchanganyiko wa neema na imani. Neema nini? Ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu mimi kupitia msalaba wa Yesu Kristo pasipo kunishirikisha. Kwa hiyo imani nini? Imani basi ni mwitikio wangu, ni hali ya mimi kukubaliana na kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Ni kukubaliana na Mungu, kukubaliana na neema ya Mungu ambayo imenipatia mema yote kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa maana nyingine tunaweza kusema hivi, zawadi ya neema kutoka kwa Mungu ni nini? Zawadi ya neema kutoka kwa Mungu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio zawadi ya neema kutoka kwa Mungu. Na mimi napomkubali Yesu Kristo inaitwa nini? Imani.
Ninapoamini na kukubali kile ambacho alikifanya kwa ajili yangu katika msalaba wake, katika kazi ya msalaba, kwamba alikufa mimi niwe na uzima. Ninapokubaliana na hiyo zawadi yake, ninapompokea Yesu Kristo kama nini? Kama kondoo, mwana kondoo aliondoa dhambi zangu mimi, basi napata zawadi ya nini? Zawadi ya wokovu, napata zawadi ya uzima. Shika nenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo imani yangu inapoitikia hapa, ninapoitikia nasema ni imani. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Tena nikakuonyesha habari ya Paulo. Paulo alikuwa ni mzee anayetegemea sana matendo yake, juhudi zake binafsi. Wakati fulani akawa anazunguka akiua Wakristo. Anapiga Wakristo, anatesa Wakristo. Sasa sikiliza kwa maneno yake mwenyewe anavyoeleza. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Anasema hivi: basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski ya kupiga Wakristo na kuwafunga, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Anasema tukaanguka nchi sote. Anasema nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Kumbuka Paulo wakati huo alikuwa anaitwa Sauli. Nami nikasema, wewe unani? Wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe waniudhi. Sasa kumbuka Paulo anatesa Wakristo. Yesu anasema ni yeye ndo anaudhiwa. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Sasa sikia mstari wa 18 ndio nilikuwa naulenga. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Sasa sikia hapa, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Anasema nini? Anasema ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo ninapata utakaso. Utakaso nini? Utakaso maana yake ni kutengwa kuwa wa nani? Kwa sababu unamwamini Yesu Kristo unatengwa kuwa wa Mungu, unatengwa kuwa mwana wa Mungu. Na anasema huu utakaso ukishanitenga unaondoa dhambi yangu. Dhambi ikishaondolewa iliyoletwa na Adamu, kinachofuata nini? Nakuwa mwana wa Mungu, na hivyo napata urithi. Kumbuka nilikwambia uhusiano wetu na Mungu ni wa baba na mwana, na mzazi yeyote huwa anaacha urithi. Kwa hiyo Yesu alikuja sio tu kwamba alikufa aondoe dhambi zetu, lakini alikufa aondoe dhambi na kisha tupate urithi. Na urithi huo nini? Ni uzima wa milele. Kupitia nani? Kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ndio maana nitaendelea kusema hili swala ni uhusiano rafiki, uhusiano. Kwa hiyo wewe uliyekwisha kuzaliwa mara ya pili, unatakiwa uanze kumjua baba yako vizuri, uanze kumwelewa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako vizuri, uanze kumwelewa kaka yako anaitwa Yesu Kristo, uweze kumwelewa Roho Mtakatifu, uweze kuelewa ufalme, lakini zaidi ya yote pia uweze kuelewa kuhusu urithi wako. Kwa hiyo sio swala la kwenda mbinguni, ni swala la urithi. Yesu alikufa akatuachia urithi, hakufa na kufufuka ili tuende mbinguni. Alikufa na kufufuka akatuachia nini? Urithi. Kwa huu urithi tunataka tuuelewe kwa kina. Na tumeona hapa tunapata urithi wetu kupitia nini? Imani. Kwamba imani inatuletea utakaso kutoka kwenye dhambi na kutupatia urithi. Utakaso kutoka kwenye dhambi na kutupatia urithi. Sasa huu mchakato unakwendaje? Twende kwenye Warumi sasa, mlango wa 5. Haleluya. Yes, mambo yetu ni mazuri. Sasa Warumi mlango wa 5 tulisoma katika sehemu ile ya kwanza, na nikakwambia kwenye Biblia za SUV, Swahili Union Version, Bible Society wanasema wenyewe tafsiri yake ina shida kidogo. Kwa hiyo nikakwambia kwenye tafsiri ya Neno imekaa vizuri.
Biblia ya Neno. Kwa hiyo nitasoma kwanza kwa Swahili Union Version, alafu nitaswitch, nitaingia kwenye tafsiri ya Neno. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Sasa nisome kwenye Neno. Kwenye Neno anasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo anazungumzia kitu hapa rafiki, haki kwa imani. Sasa ngoja nikueleze kitu. Haki ni nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na anasema hii haki inapatikana kwa imani. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna haki za aina mbili kwenye Biblia zinazungumziwa. Kuna haki ya kwanza tunasema ni haki ya Mungu, inapatikana kwa imani kwa Yesu Kristo. Haki ya Mungu tunayoipata pale tunapotia imani yetu kwa Yesu Kristo, tunapomtegemea Yesu Kristo ili kuwa sawasawa mbele za Mungu, ili kuwa na uhusiano usiokuwa na dosari yoyote mbele za Mungu. Tunapomwamini Yesu Kristo kama mpatanishi wetu, hiyo inaitwa haki ya Mungu, haki inayopatikana kwa imani. Na haki ya pili ni haki inayopatikana kwa kufuata sheria, torati ama amri 10. Ama kwa maneno mengine ni haki inayopatikana kwa juhudi binafsi, kwamba kwa kuwa sinywi pombe, kwa kuwa sivuti sigara, kwa kuwa sifanyi uasherati, kwa kuwa mimi sio mlevi, kwa kuwa mimi siendi kwa waganga wa kienyeji, kwa kuwa naomba mara 5 kwa siku, kwa kuwa natoa sadaka, kwa kuwa nahudhuria kanisani sikosi, basi mimi nastahili mbele za Mungu. Kwa kuwa nimeomba rehema kwa Zaburi ya 51, nastahili mbele za Mungu. Hiyo sasa inaitwa haki ya kibinadamu inayopatikana kwa juhudi binafsi, ama kwa matendo ya sheria, ama kwa kutegemea amri 10, torati, sheria. Na hiyo mbele za Mungu haitambuliki. Na ndio maana nasema tafuta somo linaloitwa Kristo Mwisho wa Sheria, litakusaidia. Kristo Mwisho wa Sheria litakusaidia, ni muhimu ukaelewa. Kwa sisi haki inayokubalika mbele za Mungu ni haki inayopatikana kwa imani iliyowekezwa kwa Yesu Kristo. Kumbuka rafiki, nikukumbushe tena, haki nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari, kasoro ya aina yoyote, na unaipata tu kupitia imani kwa Yesu Kristo. Hii haki ni zawadi. Sijui kama inakuja vizuri rafiki hapo. Kwa hiyo usikubali mtu akakurubuni. Hii haki hauipati kufanya chochote zaidi ya Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo. Lakini pia tunasema haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Mungu anataka uweje rafiki? Kumbuka Mungu alikuumba katika sura yake na mfano wake, lakini kwa sababu ya dhambi ya Adamu, sura na mfano wa Mungu vikavurugika. Badala ya kuwa na sura ya haki, kuwa na asili ya haki, tukachukua asili ya dhambi. Kwa hiyo haki inarudi tunapomwamini Yesu Kristo. Badala ya kuwa na sura ya uzima, badala ya kuwa na uzima ndani mwetu, tukawa tuna mauti. Kwa hiyo dhambi inaleta mauti. Haki ya Mungu tunayopata kwa imani kwa Yesu Kristo inaleta uzima. Na hii haki ni zawadi. Nadhani inaeleweka mpaka hapo. Sasa sikia, nirudie pale. Anasema, kwa hiyo nasoma tafsiri ya Neno. Anasema kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa tumemwamini Yesu Kristo, tumehesabiwa haki kwa imani, tumepata haki. Kwa maana nyingine tuna uhusiano usiokuwa na kasoro yoyote mbele za Mungu. Na anasema kwa sababu hiyo tuna amani na Mungu. Si mtu aliyezaliwa mara ya pili rafiki ana amani na Mungu. Hatafuti kuwa na amani na Mungu, bali ana amani na Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani yake katika Yesu Kristo, imani yake kwa Yesu Kristo. Si amani haiji kwa kuomba Zaburi ya 51. Amani haiji kwa kuomba rehema. Amani haiji kwa amani inakuja kwa sababu ya Yesu Kristo. Yeye ndio mfalme wa amani. Sasa anasema hivi, kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake Tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama. Nasi twafurahi katika tumaini letu la kushiriki utukufu wa Mungu. Oh. Anasema hivi, kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo, tuna amani na Mungu. Hatutafuti kuwa na amani na Mungu. Na ndio maana nilikwambia Ukristo sio dini. Maana dini wanatafuta kuwa na amani na Mungu. Sisi kwenye Ukristo hatutafuti kuwa na amani na Mungu kwa sababu tayari tunayo amani na Mungu. Tuna amani na Mungu kwa sababu ya nini? Ya imani yetu iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndio maana tumezaliwa mara ya pili. Sasa wako watu wameanzisha dini ndani ya Ukristo, na mimi sizungumzii dini. Dini sio kitu kizuri rafiki. Ngoja nikwambie, uhitaji dini, unahitaji ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unaupata, unaingia ndani yake kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kumwamini Yesu Kristo. Tuliona kwamba wote wanaoamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, wao ni wana wa Mungu. Maana yake nini? Yohana 3:3 na 5 anasema kwamba usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa kwa maji, neno, na kwa Roho Mtakatifu huwezi kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaingia ndani ya ufalme wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Unachohitaji wewe ni ufalme wa Mungu, sio dini. Ngoja nikugusie kidogo shida ya dini. Wewe kama wewe unachokitafuta nini? Wewe unatafuta vitu vitatu kujielewa katika maisha yako at least. Kitu cha kwanza unachotafuta, unatafuta kujitambua wewe ni nani. Kwa Kiingereza tunasema unatafuta clarity. Unataka kujitambua wewe ni nani, kwa nini uko hapa duniani, nafasi yako ni nini, Mungu amekuitia nini, unatakiwa ufanye nini. Hicho ndicho ambacho wote tunatafuta kukijua. Aidha umezaliwa mara ya pili ama hujazaliwa mara ya pili, umeokoka ama hujaokoka, kila mtu anataka kujua hiyo. Unatafuta kujitambua, ufafanuzi, kuuelewa. Kwa Kiingereza tunasema clarity. Sasa dini haiwezi kukupa clarity, dini haiwezi kukusaidia wewe kujitambua. Badala ya clarity, dini inakupa confusion, unapata mkanganyiko. Ndio wao unaona watu fulani fulani, watu wengi waliokoka kwa sababu ya kung'ang'ania dini wako confused, wamekanganyikiwa. Maamuzi yao, mwenendo wao, tabia zao, wamekanganyikiwa. Tuko sawa rafiki? Ndio maana unanisikia mimi ninavyoongea hapa, sipayuki, sipigi, sihubiri, tunaongea kama vile mimi washikaji. Why? Kwa sababu najitambua, nataka na wewe ujitambue. Nimepata clarity, nimepata ufafanuzi, najielewa mimi ni nani na naelewa at least Mungu anataka uwe nani. Kwa hiyo nataka nikusaidie na wewe ujitambue. Kwa hiyo dini badala ya kukupa clarity inakupa confusion, inakupa mkanganyiko. Lakini pia kila mtu anataka freedom. Kila mtu anataka uhuru. Kila mtu anataka uhuru, na dini haiwezi kukupa uhuru. Dini inakupa utumwa, bondage. Badala ya freedom inakupa bondage, badala ya uhuru inakupa utumwa. Ha? Lakini sio hivyo tu, kila mtu naye anataka prosperity, kila mtu anataka ustawi. Na dini badala ya kukupa prosperity inakupa poverty. You see? Badala ya ustawi inakupa umaskini. Na ndio maana utaona watu wengi waliokoka ambao wameng'ang'ania dini wamekanganyikiwa, wako ni watumwa kwa viongozi wao wa madhehebu yao, lakini pia ni maskini wa kutupwa. Na ni kwa sababu wameng'ang'ania dini. Kwa hiyo kama unataka kupata clarity, unataka kupata freedom, unataka kupata prosperity, kama unataka kupata kujitambua, unataka kupata uhuru, unataka kupata utajiri, unataka takiwa nini? Ufalme wa Mungu ambao unaupataje? Kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kisha unazaliwa mara ya pili ndani ya huu ufalme, unaokolewa kutoka katika nguvu za giza, unahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na humo ndani kuna amani. Ufalme wa Mungu nini? Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kuna peace. Ndio anasema sisi tuna peace, tuna amani. Why? Kwa sababu tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Na unapata tu hivyo kumwamini Yesu Kristo na hivyo kuzaliwa mara ya pili. Haya, nimeeleweka mpaka hapo rafiki. Kwa hiyo anasema sasa, sikia, narudia tena. Anasema, some ili tupige hatua kidogo. Na watu tupige kambi muda mrefu hapo. Anasema hivi, haleluya. Anasema kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Na mtu akija akasema Mungu ana hasira, Mungu amesema atawapiga, tubuni wote, ombeni rehema, Mungu ana hasira sana leo hii, ombeni rehema. Kanisa zima mnaanza kulia matoa makamasi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwambie huyo mtu amalizie kinachofuata, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake iliyo katika Kristo Yesu. Usikubali kutapeliwa rafiki. Mtu amekaa na ya kwake huko ameyakoroga huko, anataka kanisa zima muombe msamaha. Biblia inasema kwamba tuna amani na Mungu, na hii amani, my friend, hii amani uliyoipata kwa sababu ya Yesu Kristo haiondoki. Hii amani haiondoki. Hii amani haiondoki. Sasa mambo ni mengi. Ngoja nikuonyeshe kitu kidogo tu. Alafu tutarudi hapa kwenye Warumi 5. Twende Isaya. Oh, haleluya. Hii amani haiondoki. Hii imekuja ni special, imekuja kwa kiapo. No, nataka usikie good news. Isaya 54 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema mstari wa 9, kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Huyu Mungu anasema, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana, mstari wa 10, milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu, unaona mzee wa wema huyo, mzee wa malove, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Anasema sitakuonea hasira wala sitakukemea, kwa maana umepata amani, kwa maana umeingia agano la amani pamoja nami kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukazaliwa mara ya pili, bifu na Mungu vimeondoka. Come on. Safi kabisa. Oh, haleluya. Sasa turudi kule kwenye Warumi 5, maana yake sije kaingia kwenye mambo mengine. Na wewe ndio uko mwanzo mwanzo unataka kuelewa kwenye familia ya Mungu. Si ukishakuwa mwana wa Mungu kila kitu super. Warumi, oh haleluya, mlango ule wa 5. Tulikuwa tumekwamia mstari wa 2 pale. Anasema, ambaye kwa yeye Yesu Kristo tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo twasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Sasa 3 anasema, wala si hivyo tu, ila tunafurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na anasema dhiki sio umaskini wala sio magonjwa, ni hiyo changamoto watu wanapinga wokovu. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. 6, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. 7, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, ambayo tuliangalia sana somo lililopita. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo anasema damu ya Yesu imetupatia haki. Anasema na kwa sababu hiyo tutaokolewa kutoka katika nini? Kutoka katika ghadhabu ya Mungu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwanza tulipatanishwa na Mungu katika mauti ya mwana wake. Na anasema katika damu ya Yesu ndio tunapata haki. Sasa ngoja nichipuke kidogo hapa, tutarudi hapa mlango wa 5. Nataka twende mlango wa 3. Tuanze mstari ule wa 21. Anasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria ama torati ama amri 10. Hilo ni somo jingine, kwambia tafuta message inaitwa Kristo mwisho wa sheria, ambayo inatofautisha kati ya hizi haki mbili: haki ya Mungu inayopatikana kwa imani kwa Yesu Kristo na haki ya kibinadamu inayopatikana kwa kutunza sheria, torati, amri 10 ama juhudi binafsi.
Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Na haki ya Mungu iliyo kwa, anasema ni haki hii, haki ya Mungu anasema inashuhudiwa na Torati na manabii. Torati na manabii ni nini? Torati maana yake ni kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Lawi, Kumbukumbu la Torati. Alafu manabii ni nani? Kuanzia Joshua mpaka Malaki. Kwa anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Anasema maana hakuna tofauti. Sasa unakuja ile mstari ambao ni maarufu wanakusomea unalia kamasi zinatoka mpaka pe. Anasema kwa maana hakuna tofauti. 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa zingatia rafiki, hakuna kituo. Sentensi bado inaendelea. Kwa hiyo mtu akusomea kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu tuombe rehema, huyo mtu anakudanganya. Hakuelezi ukweli, kwa sababu haijaweka kituo, bado inaendelea sentensi, ama tunaita sentenso. Kwa hiyo ngoja tuisome kwa ukamilifu wake. Anasema hivi mstari wa 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Na kumbuka kwamba neema nini? Kibali cha upendeleo, ni kupata kitu usichostahili. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye huyu Yesu Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, yani Mungu, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa ya Adamu na za kwetu zote, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili Mungu awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo haki tunaipata kwa kumwamini Yesu na kuwa na imani katika damu yake. Kumbuka dhambi ililetwa na Adamu, kwa hiyo haki inaletwa na Yesu Kristo. Uasi wa Adamu uleta dhambi, utii wa Kristo unaleta haki. Sasa turudi kule kwenye Warumi 5. Haleluya. Kwa nataka niende kwenye mstari ule wa 8 tena. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, kwa wengine wanatakiwa na imani katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwamba Yesu Kristo ndiye anayesababisha sisi tuokolewe kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu. Sio matendo yako, sio dhehebu lako, sio dini yako, sio ukoo wako, sio rangi yako, sio jinsia yako, wala sio hali yako ya maisha. Ni nini? Ni Yesu Kristo peke yake. Imani yetu kwake Yesu Kristo ndio inatuokoa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu. Anasema mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Anasema pamoja kwamba tulikuwa adui na Mungu, lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake ulio mwingi akaamua kutupatanisha kupitia nini? Kumtoa mwana wake afe. Kwa hiyo mauti ya Yesu Kristo ilitupatanisha sisi na Mungu. Haleluya. Anasema zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa hiyo tunaokolewa kutoka katika nini? Uzima wa Yesu. Sio uzima wa dhehebu lako, sio uzima wa dini yako, sio uzima wa kabila lako, wala kitu kingine chochote. Ni uzima wa Yesu. Anasema 11, wala sio hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea nini? Huo upatanisho. Anasema ni kupitia Yesu Kristo peke yake tumepatanishwa na nani? Tumepatanishwa na Mungu. Karabasakata. Hey. Huko hapo rafiki, tumepatanishwa na Mungu kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Anamaanisha nini anapozungumza hivi? Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye habari ya upatanisho, alafu tutarudi hapa tuendelee. Tutarudi hapa tuendelee. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Haleluya. Yaani rafiki, na kugonga good news juu ya good news. Ha? Hii kitu ukimaliza hapa kagonge soda. Ama kama ni mpenzi wa chai piga chai. Haya, hata miogo ya kuchemsha inalipa. Ama kipande ya kuku.
Twende Wakorinto wa pili mlango wa 5. Nianze mstari wa 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, kwa maana nyingine unapokuwa umemwamini Yesu Kristo ukazaliwa mara ya pili, umeunganika naye, amekuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa hii imeacha neno hapa, imeacha maneno. Ndio anapata shida na Biblia hii ya Swahili Union Version. Imeacha maneno. Imeacha maneno, imeacha maneno. Wote wameacha maneno. Ngoja niangalie kama Makabayo ameweza kupata, imeacha maneno. Kwa sababu kwa Kiingereza anasema hivi: therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all, ndio nilikuwa natafuta, all things have become new. Yote yamekuwa mapya. Kule kwa Kiingereza anasema yote yamekuwa mapya. Yote yamekuwa mapya. Alafu anasema, kumbuka tumekatia kwenye Warumi kule mstari wa 11 kwa anasema kwamba anasema tumepatanishwa na Mungu, tumepata upatanisho. Ndio hicho ninachokifukuzia. Sasa sikiliza anavyosema mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Anaposema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Anamaanisha hivi, kama ulikuwa umekuja haujazaliwa mara ya pili, hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaingia kanisani, ukaongozwa sala, ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, my friend, ukitoka pale nje, yale majini na mapepo yalikuwa yameambatana na wewe hayakukumbuki, hawezi kukutambua tena, maana umekuwa kiumbe. Si maana umekuwa 100% ya Mungu, 100% ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kiumbe. Hatuwezi kuita mwanadamu kamili wala hatuwezi kuita Mungu kamili, mixture. Hey, come on. Kwa hiyo 14 anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliye tupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo baada ya sisi kupatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, tumepewa huduma ya kupatanisha, kwenda kupatanisha wengine. 19 anasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, wapi? Pale msalabani, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Anasema Mungu pale msalabani amepatanisha ulimwengu wote na nafsi yake. Baada ya kupatanisha na nafsi yake, hawahesabii makosa tena. Mungu hayuko kwenye biashara ya kuhesabia watu makosa. Mungu hana bifu na watu, hana hasira na mtu yeyote. Sijui kama unanisikia rafiki. Hana. Na anasema pale msalabani alipatanisha ulimwengu wote na nafsi yake. Na nakuhakikishia ulimwengu ni pamoja na nchi ya Tanzania. Mungu hana bifu na taifa la Tanzania. Mungu anasema amepatanisha ulimwengu mzima na nafsi yake. Kwa hiyo mimi na wewe tumepewa huduma ya upatanisho, ni tuwapelekee watu habari njema kwamba Mungu hana hasira, kwamba kwa njia ya Yesu Kristo wanaweza wakarudi wakawa wanafamilia. Ndio kazi tuliopewa. Hatujapewa kwenda kutangaza jinsi watu walivyo waovu, walivyojaa dhambi, walivyojaa madhaifu. No, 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 no. Injili inafunua haki ya Mungu. Tumetumwa, tumepewa huduma ya upatanisho, tuende tukaambie watu kwamba Mungu hana bifu. Ndio kazi tuliopewa rafiki. Hawahesabii makosa tena. Mungu hayuko kwenye biashara ya kuhesabia watu makosa. Yuko kwenye biashara ya kugawa neema na rehema, na kwamba anawataka watu waitikie, wampokee Yesu Kristo ili warudi kwaje kwenye familia ya Mungu wapate urithi wao. Ndio message tuliopewa rafiki. Sasa nataka turudi kule tena kwenye Warumi 5. Oh, haleluya. Tunaenda mstari wa 12 sasa. Warumi 5 mstari wa 12. Anasema hivi, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kwa hiyo anasema Adamu ndiye aliyeingiza dhambi ulimwenguni, na hiyo dhambi ikaleta mauti. Sasa mstari wa 15 na wa 16 naomba ni usome kwenye Biblia tafsiri ya neno, kwa sababu Kiswahili hichi cha Swahili Union Version Biblia imekaa vibaya.
Inakuwa ngumu kuelewa, lakini kwenye neno inaeleweka kiurahisi. Anasema hivi: lakini ile karama iliyotolewa haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa watu wengi walikufa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ambaye ni nani? Adamu. Zaidi sana neema ya Mungu na ile karama iliyokuja kwa neema ya mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, imezidi kuwa nyingi kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo anasema kosa la mtu mmoja liliua wengi, lakini zawadi ya neema ya mtu mmoja na karama ya haki imefanya nimeondoa makosa mengi. Anasema hivi, hukumu, anasema tena ile karama ya Mungu si kama matokeo ya ile dhambi. Hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama, anazungumzia haki ya neema ya Mungu, ilikuja kwa njia ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa anasema kosa moja, dhambi kwa watu wote; zawadi moja, karama moja ya neema, haki kwa watu wote. Sasa mstari wa 17 anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, nani? Adamu. Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na karama ya haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Sasa anasema 18, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Sasa hapa naomba unisikilize rafiki. Anasema kinachofanya mtu awe mwenye dhambi ni kwa sababu ya kuzaliwa, na kinachofanya mtu awe mwenye haki ni kwa sababu ya kuzaliwa. Sasa kumbuka, dhambi ni uasi mbele za Mungu, na haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kwa hiyo anasema kwenye Warumi 5:18 na 19, anasema kwa kosa la Adamu watu wengi waliingia kwenye nini? Dhambi. Lakini anasema kwa utii wa Kristo watu wengi wameingia kwenye haki. Kwa hiyo mtu ni mwenye dhambi kwa sababu amezaliwa na mwanamke, na mtu ni mwenye haki kwa sababu amezaliwa mara ya pili baada ya kumwamini Kristo. Kwa hiyo tunakuwa wenye dhambi kwa kuzaliwa na tunakuwa wenye haki kwa kuzaliwa. Haiji kwa matendo. Rafiki, naomba unielewe hapa, ndo kilele cha somo letu hili. Angalia ule mstari wa 18 na 19, nitasoma tena. Basi tena kama kwa kosa moja la nani? La Adamu, watu wote walihukumiwa adhabu. Watu wote wangapi? Dunia nzima. Kadhalika kwa tendo moja la haki la nani? La Yesu Kristo, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa hiyo anasema kosa la Adamu, mauti, adhabu ya mauti kwa watu wote. Utii wa nani? Wa Yesu Kristo, tendo moja la haki, watu wote wanapata haki yenye uzima. 19, kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja, nani? Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya nini? Ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja, nani? Yesu Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo tunakuwa wenye dhambi kwa sababu ya kosa la Adamu, na tunakuwa wenye haki kwa sababu ya utii wa Kristo. Kwa hiyo dhambi ni kwa sababu ya Adamu na haki ni kwa sababu ya utii wa Kristo. Kwa hiyo ninapomwamini Yesu Kristo maana yake nini? Inanifanya na mimi nipate nini? Nipate haki. Sasa unisikize vizuri. Dhambi ni kwa sababu ya uasi wa Adamu. Haki ni kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Mimi na wewe tulikuwa wenye dhambi kwa sababu tumezaliwa katika mwili, tumezaliwa na mwanamke hapa duniani. Hakuna chochote tulichokifanya ili tuwe wenye dhambi. Kosa letu ilikuwa ni kuzaliwa na mwanamke, kuzaliwa na nani? Na kuwa uzao wa Adamu. Na Adamu alikuwa nini? Ni muasi. Kwa hiyo ikasababisha sisi tuwe watoto wa nini? Wa kuasi, wana wa kuasi. Tumeona kwenye Waefeso 2. Sio kwa sababu ya chochote tulichokifanya.
Tungekuchukua leo ukazaliwa, tukakufungia kwenye chumba, usikutane na mtu yeyote, ukaage tu humo ndani na ukaage na malaika, wala wasikuhubirie Injili, wasikuhubirie habari za Yesu Kristo na kazi yake aliyoifanya, na kwa maana usimwamini Yesu Kristo, mwisho wa siku unaishia jehanamu. Kwa sababu kosa lako umezaliwa ukiwa na asili ya Adamu, na asili ya Adamu inaondoka pale unapomwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, ile asili ya Adamu inakufa, unapata asili mpya ya Kristo ambayo ni haki. Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale ipi? Asili ya dhambi. Tazama yote yamekuwa mapya. Mapya ipi? Asili ya haki. Kwa dhambi tunaipata kwa kuzaliwa na mwanamke, na haki tunaipata kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunaweza kusema hivi, dhambi unaipata kwa kuzaliwa duniani na haki unaipata kwa kuzaliwa katika ufalme wa Mungu. Dhambi unaipata kwa kuwa mzao wa Adamu, na haki unaipata kwa kuwa mzao wa Kristo. Kwa hiyo dhambi na haki sio matokeo ya matendo yetu, ni matokeo ya kuzaliwa. Sasa niseme kitu, mimi ni mwenye haki kwa sababu namwamini Yesu Kristo, na kwa maana hiyo matendo ya haki yanaanza kutembea kutoka ndani mwangu. Na mwingine ni mwenye dhambi, matendo ya dhambi yanatembea kutoka ndani mwake. Kwa hiyo ukitaka matunda yabadilike, badilisha mti. Hubadilishi matunda ukaenda kwenye mti wa machungwa ukanyofoa, alafu ukategemea ukija wiki moja baadaye ukute maparachichi. Hamnaga hiyo kitu. Kama unataka mparachichi, ng'oa mchungwa, panda mparachichi. Sio kama unanielewa rafiki? Ndio maana Yesu anasema, tena nikakuonyesha kitu kwenye Mathayo mlango wa 7. Tunaanza mstari ule wa 13. No, 15. Mathayo 7:15. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Anasema mti mzuri, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Sijui kama inaeleweka rafiki. Haiwezekani. Ukienda kwenye Mathayo 12 pia anazungumza hivyo hivyo. Mafarisayo walidai kuongea kama watakatifu fulani vile, washikadini hawa. Mathayo 12 mstari wa 33 anasema hivi, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Naona anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Kwa anasema mti uwe, ukitaka matunda hayo mazuri fanya mti uwe mzuri, na ukitaka matunda hayo mabaya fanya mti uwe mbaya. Kwa hiyo wewe ulipokuwa umezaliwa hapa duniani, ulizaliwa ndani ya Adamu, ulikuwa ni mwenye dhambi. Ukitaka hiyo hali iondoke, inabidi umwamini Yesu Kristo, uzaliwe mara ya pili, uwe umezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, utakuwa haki, mwenye haki. Kwa hiyo dhambi tunaipata kwa kuzaliwa hapa duniani, na haki tunaipata kwa kuzaliwa mara ya pili ndani ya nani? Ya ufalme wa Mungu, kwa kupitia nani? Kumwamini Yesu Kristo. Tuko sawa rafiki? Hilo ndo nataka ulielewe. Sasa anasema sisi tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Utii wa Yesu Kristo ndio unafanya sisi tuweze kukubalika mbele za Mungu, sio kitu kingine chochote. Wewe unakuwa mwenye haki mbele ya Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Unapokea uponyaji wako mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Alikuwa mtii wakati gani? Iko hapa. Tena kuonyesha kwenye Wafilipi 2.
Tuanze mstari wa 5. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo alikuwa mtii kufanya nini? Kufa kifo chako wewe, ili mimi na wewe tusife. Kwa hiyo alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina lake kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo anasema utii wa Yesu Kristo, utii wa yeye kufa msalabani ndio unanisababisha mimi nikubalike mbele za Mungu. Twende nikuonyeshe kitu kwenye Waebrania 5. Waebrania mlango wa 5. Haleluya. Anasema hivi, inazungumzia habari ya Yesu Kristo kama kuhani wa Mungu. Nianzie mstari wa 5 tena mpaka mstari wa 8 pale. Anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Sasa sikiliza kuanzia mstari wa 7. Yeye, yani Yesu Kristo, siku hizo za mwili wake akiwa mwilini, alimtolea yule awezaye kumwokoa, yani Mungu, na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Anasema na ingawa ni mwana, hapa sasa sikiliza, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Kwa hiyo Yesu Kristo alimtii Mungu, na sisi tunapomtii Yesu Kristo tunapata wokovu wa milele. Kwa hiyo hakuna wokovu nje ya Yesu. Hakuna rafiki, hakuna kuwa mwana wa Mungu nje ya Yesu. Hakuna uzima wa milele nje ya Yesu. Tuko sawa rafiki? Ngoja nikuonyeshe Matendo ya Mitume, ama hata tunaweza kwenda ya Matendo ya Mitume 4. Tuanze na hiyo kwanza. 12. Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine lolote rafiki. Kwa lazima mimi na wewe tujitiishe kwa Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alimtii Mungu, na kwa sababu ya utii wake sisi tunakubalika. Kwa hiyo yeye amemtii Mungu na sisi tunamtii yeye. Kwa hiyo tunakubaliwa mbele za Mungu kwa sababu ya utii wake, utii wa Yesu Kristo mbele za Mungu. Na ndio maana tunahubiri habari njema nini kuhusu jina la Yesu. Sikia anavyosema kwenye Warumi. Na habari njema inamhusu Yesu Kristo peke yake. Warumi mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa, aihubiri injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa habari njema inamhusu nani? Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa, watu wasiokuwa na uhusiano na Mungu, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Naona kitu? Wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya nini? Ya jina lake. Kwa hiyo maana yake ni sisi tumeokoka, Tumezaliwa mara ya pili kwa sababu ya kumtii Yesu Kristo, kujitiisha chini ya jina lake. Na kwa kuwa yeye alijitiisha mbele za Mungu, tunakubaliwa mbele za Mungu kwa sababu ya utii wake, sio kwa sababu ya tulichokifanya sisi, kwa sababu alichokifanya Yesu. Hakuna msingi mwingine wowote wa sisi kukubalika mbele za Mungu zaidi ya alichokifanya Yesu Kristo. Hakuna namna nyingine yoyote ya sisi kupata haki mbele za Mungu zaidi ya alichokifanya Yesu Kristo. Sio kama unanielewa rafiki. Na ndio maana Paulo anasema hivi kwenye Wagalatia mlango wa 2 mstari ule wa 20 hadi wa 21. Anasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana, uhusiano usiokuwa na dosari yoyote mbele za Mungu hupatikana kwa njia ya sheria, amri 10, juhudi binafsi, anasema basi Kristo alikufa bure. Kwa maana nyingine, kama naweza nikawa na uhusiano na Mungu nje ya Yesu Kristo pasipo kutegemea kile ambacho Yesu Kristo alifanya msalabani, basi Yesu hana faida, Yesu hana maana, kifo chake ni sifuri. In fact, kama anasema kwamba uhusiano wangu na Mungu unategemeana na mimi na sio Yesu Kristo, hiyo ni dini. Huo sio Ukristo. Msingi wa Ukristo ni kwamba uhusiano wetu mbele za Mungu ni Yesu Kristo, ndio msingi wetu. Kwamba utii wake Yesu Kristo ndio unasababisha sisi kuweza kufanya nini? Kupokelewa na Mungu. Na kwa sababu hiyo nataka tuhitimishe. Nahitimisha kwa kusema hivi. Tena kwenye Wakolosai. Oh, haleluya rafiki. Mlango wa pili, Wakolosai mlango wa pili. Natumaini umepatapata kitu. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 6 anasema hivi: basi kama mlivyompokea Kristo Yesu, tulimpokeaje? Kwa neema na imani. Tumeona Waefeso 2:8-9. Sio juhudi zetu, sio matendo yetu. Kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kujitiisha chini ya jina lake, kwa kuwa yeye mwenyewe alishajitiisha mbele za Mungu. Yeye alivyokubaliwa na wote wanaomkubali Yesu Kristo basi wanakubaliwa na Mungu. Kwa anasema kama mlivyompokea Kristo Yesu, ambaye nini? Kwa neema na imani, Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Anasema tumeokolewa kwa neema na imani, sio kwa matendo yetu. Na kwa maana hiyo wokovu wetu, maisha ya wokovu, tunataka tuendelee kuishi chini ya neema na imani. Si tumeona watu wanazaliwa wameokolewa kwa neema na imani. Baada ya kuokolewa wanaanza kufundishwa kuenenda kwa nini? Kuenenda kwa nini? Kwa kufuata matendo yao, kwa kufuata juhudi zao binafsi, na sio kufuata neema. Na hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida rafiki. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Anasema kwa kuwa umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na wala sio juhudi zako binafsi kama tulivyoona, basi enenda hivyo hivyo chini ya nini? Chini ya neema na imani. Endelea kutia imani yako kwenye kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Tegemea utii wake mbele za Mungu kwamba ndio unakupa uhalali wa wewe kupata kitu chochote, ndio unakupa uhalali wa wewe kuwa na uhusiano na Mungu. Usikubali mtu akakurudisha kwenye matendo yako na juhudi zako binafsi. Juhudi zako binafsi haziwezi. Zingekuwa zinaweza, Mungu asingemtuma mwana wake wa pekee aje afe msalabani kwa ajili yetu. Ni Yesu Kristo pekee yake ndiye aliyekufa akaondoa dhambi zetu. Hakuna mtu mwingine lolote yoyote. Hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo chini ya mbingu na nchi isipokuwa jina la Yesu. Kitu kingine chochote ni fake. Fake news. True news ni Jesus Christ, ni Yesu Kristo. Vitu vingine vyote ni news fake, fake news. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Sasa angalia anachokifuata, anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Anasema mtu asije akawadanganye.
Mtu asije akawafanye mateka. Mtu asije akawarudishe kwenye mafundisho ya awali ya ulimwengu. Sasa unasema mafundisho ya awali ya ulimwengu ndio yapi rafiki? Ngoja nikuonyeshe mafundisho ya awali ya ulimwengu nini. Ukiwa hapo hapo teremka kidogo chini rafiki. Twende mstari wa 20. Mstari wa 20. Anasema basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Hali mkifuata, sikiliza neno anasema, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Kwa anasema mafundisho ya awali ya ulimwengu ni nini? Anasema ni maagizo na mafundisho ya wanadamu. Hayo ndo mafundisho ya awali ya ulimwengu, maagizo na mafundisho ya wanadamu. Anasema mstari wa 23, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Haya ndio mafundisho ya awali ya ulimwengu. Sasa zingatia, nikuonyeshe kitu hapa. Anasema tutarudi hapa kwenye Wakolosai, nataka nikuonyeshe kitu. Anasema mafundisho ya awali ya ulimwengu ni kufuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya awali ya ulimwengu ni kufuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Sasa kitu hichi Bwana Yesu mwenyewe alikizungumza. Ngoja tukaangalia alisemaje kuhusu hichi kitu. Alafu tutarudi hapa kwenye Wakolosai. Twende kwenye Mathayo 15. Tunaanza mstari wa 7. Bwana Yesu anasema hivi, anaongea na Mafarisayo na viongozi wa dini ambao walikuwa ni wataalamu wa kushika amri 10 na Torati na whatever. Anasema hivi, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari yenu, habari zenu. Kwa hiyo Yesu anasema, anawaita wanafiki. Na wewe unafahamu wanafiki ni watu wa namna gani? Ha? Ha? Si ndio? Anasema enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, ibada zao ni bure, sifuri, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ona hiyo kitu rafiki, kama kule Paulo anavyozungumza, kwa sababu Roho ni yule yule mmoja alikuwa akizungumza ndani ya Paulo, ndo anazungumza ndani ya Yesu Kristo. Anasema akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kimtokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hilo walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa sikia 14, anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hiyo nakuuliza rafiki, wewe anayekuongoza nani? Ni kipofu ama ni mtu anayeona? Mnachofundishwa kwenye kusanyiko lenu ni nini? Ni maagizo yaliyo mafundisho ya wanadamu, ibada mlizojitungia, mnatawala mwili kwa ukali, maagizo ambayo hayafai kitu. Ni ibada ambazo Yesu Kristo anasema ni bure. Ama mnachofundishwa ni mnafundishwa neema na kweli, mnafundishwa neema na imani, mnafundishwa kumtegemea Yesu Kristo, mnafundishwa kwamba uhalali wenu mbele za Mungu ni Yesu Kristo peke yake, kwa maana alimtii Baba yake, akakupenda wewe, akatoa uhai wake ili dhambi yako iondolewe, ili wewe urudi uwe mwana wa Mungu. Mnafuata nini? Unategemea nini? Je, unategemea fungu lako la 10? Unategemea sadaka zako? Unategemea cheo chako kanisani? Unategemea dhehebu lako kwa kuwa mko wengi sana, ama kwa kuwa ni la muda mrefu sana? Unategemea dini yako? Unategemea nini? Unaangalia wazazi wako kwamba ndo wanaamua hatima maisha yako? Mbele za Mungu hatusimami kifamilia, tunasimama mmoja mmoja.
Hatusimami kama kikundi, tunasimama mmoja mmoja. Hatusimami kama dhehebu, tunasimama mmoja mmoja. Hatusimami kama dini, tunasimama mmoja mmoja. Hatusimami kama nchi, tunasimama mmoja mmoja. Wewe unategemea nini? Hicho unachokifuata, je, ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu ambao Paulo anasema ni madanganyo matupu, ambayo anasema yamekufanya kuwa mateka? Kwa hiyo tunataka tufanye nini? Tumalizie, muda hauruhusu, lakini nisome kitu hichi. Tendo wa Korinto wa pili mlango wa 10. Naanza mstari wa 3. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa tafsiri ni mbovu kidogo. Tafsiri itakiwa hivi: tukiteka nyara kila fikra ipate kujitiisha chini ya utii wa Kristo. Kwa maneno mengine, yeyote na chochote kitakachokuambia uhalali wako mbele ya Mungu ni mwenendo wako wewe na tabia yako wewe, na wala sio utii wa Kristo, hicho kitu kataa, kiangushe. Hilo wazo liangushe, hiyo elimu ipinge, hiyo fikra kamata, tia chini ya miguu. Chochote kitakachokuambia kwamba uhalali wako, kwamba uponyaji wako utaupata tu kwa sababu ya umefunga, uponyaji wako utaupata kwa sababu umetoa sadaka, uponyaji wako utaupata kwa sababu hujafanya dhambi, hauwezi kupona kwa sababu umefanya 1 2 3, huo ni utapeli. Wewe na mimi tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Ndio maana wokovu umeweza kupatikana kwa watu wote. Kwa hiyo tunapona kwa sababu gani? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Deni langu litalipwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Nitapata kazi kwa sababu gani? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Nitatokaje kwenye laana? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Biashara yangu itastawi vipi? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Nitakuwaje tajiri? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Nitafunguliwaje? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Nawezaje kulindwa? Kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Utii wa Yesu Kristo, utii wa Yesu Kristo, utii wa Yesu Kristo, utii wa Yesu Kristo. Sio kitu kingine chochote. Ukiingiza kitu kingine chochote, sifuri. Sasa rafiki, kama umenisikia na unasema kwamba hakika nataka kujitiisha chini ya Yesu Kristo ili na mimi nikubaliwe mbele za Mungu kwa sababu ya utii wake. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana kwa kinywa chako, ukaamini moyoni mwako kwamba alikufa akafufuka, utapata wokovu. Kwa hiyo nikuongoze rafiki useme afuatayo: Mungu wa mbinguni, leo hii nimesikia habari njema kwamba nakubalika mbele zako kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo, na mimi naamua kujitiisha chini ya Yesu Kristo. Ninaamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mlinzi na mpaji katika maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kama umefanya haya maombi, napenda nikupe hongera, nikutie moyo, tuandikie, tujulishe mahali ulipo, andika message fupi, tupigie simu. Sikiliza, usikae bila kuleta ushuhuda. Si ukikaa bila kuleta ushuhuda maana yake nini? Unachezea utukufu wa Mungu. Ni vyema ukatujulisha. Tutumie message, sema ndugu, mimi nimetoa maisha yangu baada ya kusikiliza message, niko sehemu fulani. Alafu tukutafutie material, tukusaidie uweze kusimama. Na hakikisha unapata kanisa unaingia, usikae nyumbani tu. Yes, unaweza kufuatilia mafundisho yetu kwa mtandao na njia nyingine, lakini usiache kukusanyika. Unasema mafundisho haya ni tofauti sana na mengine, nifanyeje? Kupitia wewe hao watu wengine nao watafikiwa. Tutatengeneza utaratibu utafikiwa, lakini usiache kwenda kanisani. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye amesikiza mafundisho haya. Baba, natamka uponyaji katika maisha ya huyu mtu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Roho yake na nafsi yake vyote navitia mkononi mwako chini ya uongozi na uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, nasema asante kwa ajili ya ustawi katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru. Amen. Usiache kusikiza sehemu inayofuata rafiki, ni muhimu sana, itaendelea kukujenga. Tunataka tujue habari ya Roho Mtakatifu. Itakusaidia, itakujenga. Nikukumbushe tu kwamba Yesu Ni